Mmejiwachilia.
Jamani!
Eh.
Karibu mjomba.
Siku ya leo ni nzuri.
Shakaribia mimi.
Mjomba karibu.
Mimi nafurahi sana.
Karibu baba.
Asante sana banangu.
Mjomba karibu kwa kweli.
Tena hapa pamekaa kwa kujinafasi kabisa. Owe.
Mjomba naye kwa kujifanya umezeeka.
Hapana. Bukiofu, bukiofu. Mwili una expiry date taratibu.
Ah.
Ehe. Ehe, si amshughuliko.
Nzuri.
Mjomba.
Mjomba, kwani umekuja lini?
Ilikuja kama siku ya tano sasa. Ila kulikuwa na mambo na karabati narekebisha.
Wewe umemkuta wapi Ibra?
Tumekutana naye hapo katikati.
Basi ushaongea uongo. Mimi nakujua wewe. Umeshaongea uongo Ibra. Mjomba huyu kawa tapeli huyu.
Hapana, tena afadhali mjomba kaja.
Alafu Mwangalia anavyojifanya anakonyeza eti.
Mungu ni fundi.
Unakonyeza nini Ibra?
Sasa mimi kusema nini jamani? Dada.
Wewe. Tena afadhali.
Mjomba. Mimi nashukuru Mungu umekuja, tumeongea mengi sana lakini hawa ndo ndugu zangu ambao
Shida kwenye
Kwani yeye mjomba hatujui mpaka unamwambia sisi ni ndugu zake?
Tunapendana sana.
Mjomba, afadhali umekuja.
Kwa kweli.
Mungu ni mwema sana.
Na Mungu
Tunakushukuru sana mjomba, umekuja kwa sababu mpaka hatua tulipofikia ni pabaya mjomba. Familia hii imevurugika. Cha kwanza, mwanao huyu Ibra amekuwa mganga wa kienyeji.
Na kasema uganga ulimpa wewe.
Kasema uganga umempa wewe.
Singa chukue maji.
Yote tisa. Mjomba, umetutesa sana. Hivi kwa nini ulimpa Ibra hayo matunguli? Ibra anatuzalilisha mtaani.
Yaani nimempa buganga mimi.
Sikasema.
Tena bora udokita kuliko buganga unamna yani uasili. Mimi ndo buganga wa asili kwa wapi na wapi?
Ana na nguo zake anavaaga, amesema ni za kwako.
Sio alimpa nani? Nani kwa mimi au nyie? Sijaelewa mnazungumzia nini na ni kuhusu nini?
Yaani zile nguo ni ndogo ndogo, sio kubwa sana. Anaziungaga. Kasema mimi na mjomba, mimi ni mrefu kidogo. Kwa hii ni mizimu mjomba alinikabidhi. Mjomba tunahangaishwa na hiyo mizimu anaodai Ibra nayo. Mpaka tukasema bora mjomba ukija utusaidie, kama inawezekana huyu Ibra bora umchukue uende naye.
Kwa hiyo nani nini hiyo? Misimu ndio nimempa mimi misimu.
Ndio amesema.
Misimu kitoke kwangu.
Hapana mjomba, wananisingizia tu hao.
Toka mimi nimesaliwa sijawahi kuwa ni misimu. Aseme ukweli. Kwanza naomba tufanye shortcut. Naomba munieleze ukweli. Itatizo liko wapi?
Asante mjomba, nashukuru. Yaani matatizo yaliyoko hapa ndani, mimi nina imani wewe umekuja kuja kumaliza tatizo mjomba. Achilia mbali hilo la Ibra la uganga wake ambao wewe ndio umempa. Lakini lipo tatizo jingine. Unapotuona hapa tumetoka kwa shangazi ya Shaboko. Tumeenda kwenda kuongea na shangazi ili kumwelezea matatizo tuliyokuwa nayo. Kibaya zaidi, shangazi amekuwa ameambatana pamoja na Ibra, nyumba iuzwe. Yeye Ibra na Esther lao moja, nyumba iuzwe.
Esther ndo alipotea kabisa, mjomba ndo amerudi leo.
Hivi amekuja leo Esther hapa nyumbani, amesema alafu kibaya zaidi nyumba inauzwa. Shangazi amesema yeye anachukua mgao shilingi milioni 8 kwa sababu hii ni nyumba ya mkaka yake.
Wanataka kupiga nada nyumba.
Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi kama kila mtu hapa akichukua cha kwake ili tuondokane na hii zahama inayoendelea kwenye nyumba? Mimi nataka hela yangu mjomba.
Si umeona sasa mjomba?
Mimi hela yangu mjomba naitaka.
Kuna watu hapa tumejaliwa tuna damu ya kunguni.
Miongoni mwa sambe kubwa duniani eja kuilani mwenyewe na kujifilisha akili mwenyewe, akili ya maisha, akili ya ntaji gogote ndio ntaji hapa kwenye kichwa. Sasa ukiuze nyumba bila mipangilio, Msasi wenu alisema hii nyumba najenga ya mauzo?
Ndio.
Hapana.
Ya familia.
Eh.
Kama hapo duniani wewe yupo nyuma mwingine na mwingine ya kutunza kisasi.
Ndio mjomba.
Unauza.
Ndio wamesema.
Ndio unataka kuuza.
Kisa cha hii nyumba
Hapana mjomba,
Kwa sisi ndio tunakwambia uuze nyumba, tunakupa
Ongea ni ukweli basi.
Na uchawi.
Na uchawi.
Hapana mjomba, ananisingizia. Mjomba ni mama, wewe mama yangu. Mimi siwezi nikafanya.
Kelele tulia hapa.
Samahani.
Amsterdam.
Ulisema. Na kisa cha hii nyumba kukaa mpaka leo mjomba ni baada ya mimi kuwadanganya kuambia nani hati uko nayo wewe. Ndio maana mpaka leo haijauzika.
Naona?
Mbona kama wanakuwa wananisingizia sana lakini usiongee ukweli basi bila mjomba.
Niongee ukweli gani? Haya, mjomba Masumbuko alivyokuja hapa, nikwambie sasa mjomba. Alivyokuja hapa mjomba Masumbuko akasema yeye anaenda kuoa mwanamke.
Anakuja
kukaa naye humu ndani. Kwa hiyo sisi wote tutakuwa tunalala sebuleni, yeye atalala chumbani na mwanamke wake.
Kweli mjomba.
Kweli mjomba.
Oh.
Na anaungana na Ibra.
Mbona mimi bana kila kitu nataka. Mimi sasa mimi nimefanyaje?
Wewe si ndio ulikuwa unamfanyia mpango kama kumtafutia mjomba Masumbuko kumtafutia mwanamke? Wewe si ndio ulishirikiana na mjomba hapa? Mjomba hatuna afadhali leo umekuja. Mimi naona kama yataishi.
Nasema hivi.
Sawa mjomba.
Afadhali mjomba.
Nasema hivi.
Kuja leo.
Bora uswe wewe.
Ah mjomba. Mimi niuza mimi kisa hii. Mjomba samani.
Bora uswe wewe.
Ehe.
Najua hata tukikuusa labda wewe wanyongeza. Kwa akili hiyo utakataliwa tu.
Ah mjomba
Utakosa soko.
Kabisa.
Akili hiyo ni ya kuwa na wewe kwenye familia.
Kabisa.
Mjomba bwana. Kwa mimi wanyongeza mjomba.
Bora tukunalify wewe. Shoka so. Midfield. Yaani sisi unataka kutokea akili. Wewe tangi ati tofali moja hapa. Mnapenda vya mteremko. Kisasi hiki kweli, kisasi hiki, kisasi cha jensi hiki cha laana. Hamheshimu Mungu, hamheshimu wasasi, hamheshimu mila ni desturi.
Na shangazi ndo anayempa kiburi Ibra.
Singapore.
Amempa kiburi sana Ibra shangazi. Mimi ndo maana sitamani shangazi hata asogee hapa. Yeye anasema yeye atachukua hela, atachukua hela, yeye anachukua hela zetu.
Ah, wewe nyamaza, hamna kulia. Mimi nimesema ndiye atakapoelewa mimi naitwa nini.
Sawa.
Sina adabu. Huna adabu.
Ndio mjomba.
Ndio.
Pumbavu.
Ndio mjomba.
Mjomba lakini ungesikiza pande zote mbili.
Sitaki kusikiliza.
Mjomba lakini mnanionea lakini mimi sasa siwezi kutoka nini mjomba. Kile kitu
Hebu kwanza hapa ili ujue mimi mimi nina sauti
mjomba atakufanya.
Eh.
kwa niaba ya familia.
Ndio mjomba.
Kwa kosa ulilolifanya unakula hamsa.
Ndio mjomba.
Mjomba bana hii. Mjomba mimi napigwa.
Unakula hamsa.
Kachume fimbo.
Kachume fimbo.
Kalete mwenyewe.
Mjomba ni mama, kachume fimbo.
Kalete mwenyewe.
Mnanionea lakini ndani.
Ndio. Afadhali.
Mjomba ni mama.
Afadhali.
Kwa unataka mpaka nivae tenite? Aha, unataka mpaka nivae tenite.
Basi
Sasa kushughulikia.
Unakuja na Esther.
Leta hapa.
Kimaliza wewe na Esther. Mjomba.
Hamsa.
Ukimaliza mjomba unakuja na Esther.
Esther anatusumbua mjomba. Yaani Esther anatusumbua.
Ana miezi 3 hajarudi nyumbani, ndo amerudi saa hizi hivi unavyomuona.
Hey.
Mjomba, ukimalizana na Ibra naomba tuingie kwa Esther.
Lazima akili pigwe chaji.
Eh.
Kwa udogo gani sasa nilokuwa nao?
Sheria.
Wewe una ukubwa gani kwa mjomba?
Ukubwa
Una ukubwa gani sungekuwa nyumbani kwako wewe?
Fanya upesi.
Nakuja.
Wewe kwa mkubwa sungekuwa kwako. Utanifanya nini? Unifanye chochote leo mjomba.
Utaratibu huu tokea enzi za zamani,
Unifanye
Ndio.
mtoto akikosea lazima apewe hamsa,
Ndio.
Hata Biblia
na Biblia imesema lazima kiboko sio tatizo, ni namna ya kumwelimisha.
Asante. Mtoto.
Na wewe kama akili imeganda, tunataka tuikangamshe kwamba lazima uende kwa discipline.
Asante.
Lakini nyote mnataka
Eh, asante.
Kalala Bundesliga. Kupama. Kupama.
Amejifanya mganga.
Umegeukia wapi? Geukia kule. Geukia kule.
Mjomba, angalia mjomba.
Tena toa hiki. Toa hiki.
Sawa. Lakini mjomba angalia.
Kafia nitofiki pampers.
Mjomba hii alichanga kwa Masumbuko.
Kupama.
Sawa mjomba sasa.
Kupama.
Sisi angalia unaniumiza.
Kama uweke utulivu nitakupiga ustawi wa jamii.
Piga mfululizo mjomba. Anatusumbua sana huyo. Wewe kelele huko.
Tulia niseme. Ukisika tu nafuta.
Sishiki.
1 2 3 4 6.
Ah, mjomba
Tulia nimesema. Tulia. Nimesema tulia.
Nimetulia mjomba. Mjomba.
1 2 3 4. Nasema utarudia, utarudia. Utarudia, utarudia.
Hapana.
Kwa sababu akili yako, akili. Haya. Kwa nini? Kwa nini ume kwa nini? Kwa nini?
Hapana mjomba, hapana.
What for?
Piga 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 tena mjomba.
Tena kimbia.
Piga.
Bible study.
Ananitukanaga Mjomba, piga tena. Na vya kwangu piga. Piga. Ungelipiga tena mjomba, hata kichwani tu. Ungepiga.
Sasa si tunahangaika kujenga uchumi wa kifamilia. Tunapambana, mwenzetu kahangaika kahangaika. Wewe unataka upige nade nyumba? Eh? School fees.
Safi kabisa physics hiyo.
Hii ndio dawa.
Mjomba ni mama ndio hiyo.
Ala!
Utatufanyaje?
Hiyo ndio mjomba ni mama.
Na wewe ndio mlikuwa mnasajiliana.
Eh.
Na wewe ndio mlikuwa mnasajiliana.
Ah, mjomba.
Eh?
Mimi na mambo yangu tu lakini hata ya
Wewe si umesema ulikuwa unataka pasi. Ulikuwa unataka pasi wewe.
Ah, mjomba hapana. Kwani kabisa mjomba wala.
Utarudia, utarudia.
Ah, siwezi kurudia mjomba. Yaani kabisa mjomba.
Yaani mjomba, kama ungejua huyu ni ibilisi zaidi ya shetani.
Huyu.
Mjomba, huyu ni zaidi ya shetani.
Tena sio ibilisi, ni si ibilisi kabisa.
Shughulika naye huyu mjomba, shughulika naye japo viwili tu.
Yaani kumbe tena wewe uonjemo.
Mjomba.
Mwe, viwili tu mjomba.
Wewe. Wewe. Na urudie, urudie, urudie tena urudie.
Ndio mjomba. Ndio. Ndio mjomba.
Hii, ungepiga hata viwili tu.
Wasumbufu.
Jeuri sana na kikofia chake hicho.
Marufuku. Nasema marufuku kuhusu nyumba. Unataka mambo ya hela katafute kapambane. Marufuku nimesema.
Tunaona alivyokuwa mgomvi. Jamani, jamani, yani hawa ila hawa.
Tunaona mjomba, mjomba tunaona.
Mnapopigana tulia. Sio na Ah, imetosha sasa.
Tunaona mjomba.
Mnata na kumfu ukinitoa meno. Mimi nimetoa nafasi mpimane. Mambo yakae sawa. Sasa ni kumfu kwa sasa mimi ukikosea ka ndio nilikuwa nataka watoto wakipigana wasasi hawapo. Nikosa kuamulia. Waache ng'oane.
Wapigane.
Kama mpo mnasimamia ili mmoja ajijue kwamba wasipokuwepo itakuwa shida.
Eh.
Tatu